Ambapo Rais Daktari John Pombe Magufuli basi atawakilisha Watanzania wote, ataongoza Tanzania katika shughuli nzima ya mazishi ya mpendwa wetu Benjamin William Mkapa.
Ndio. Ndio.
Na kwa kawaida Mtanzania na mtazamaji, hatuna budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuamsha salama Jumatano hii tukiwa na afya njema kabisa. Mimi naitwa Francis Godwin, lakini nipo
Naitwa Kayanda Manyanya.
na katika magazeti asubuhi ya leo, mjadala magazetini, ambapo kwenye mjadala tutakuwa naye mwenyekiti pia wa chama cha bajaji mkoa wa Iringa, lakini kwamba gazeti ambalo tufungulia ungwe kwa siku ya leo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Mtanzania, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni hii ambayo inasema Mkapa shujaa wangu, JPM asema, aorodhesha mambo 20 aliyoichangia Tanzania, aagwa na maelfu kuzikwa leo Lupaso. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania ni ambayo inasema polisi wasambaratisha sherehe za ndoa ya mwanafunzi wa darasa la tano. Polisi wasambaratisha ndoa ya mwanafunzi wa darasa la tano ni habari ambayo inaendelea ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ni inayosema Kafu yampitisha Lipumba kugombea uraisi, yapata mgombea pia Zanzibar. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania kuna nukuu mbalimbali za JPM ambazo zipo hapa. Ni kauli ya mwisho nilipa fursa ya kuongea na Mkapa akiwa hospitalini saa chache kabla hajafariki, aliniambia John, usiwe na wasiwasi. Na nukuu nyingine ninasema, nukuu ya pili ninasema ni mtu muhimu kama ambavyo nimekuwa nikisoma, bila Mkapa huenda nisingekuwepo hapa nilipo. Ni mtu muhimu katika historia ya maisha yangu. Huyu ni JPM ambaye ni nukuu zake hizi. Kuna takriban nukuu 5 ambazo kwenye gazeti hili la Mtanzania zimebainishwa hizo. Hilo ni gazeti la Mtanzania.
Na tukija katika gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo mtazamaji, inasema kwamba safari ya mwisho, mwili wa Mkapa waagwa kitaifa, Rais Magufuli akimwaga machozi, wafika kijijini Lupaso kwa ajili ya kuzikwa leo. Habari hiyo unaweza kuipata katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 2, wa 3, wa 4 na 36. Lakini habari nyingine inasema kwamba Shibuda mgombea urais Ada Tadea. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Nani ni nani uchaguzi wa rais wa muungano? Habari inapatikana ukurasa wa 9 wa gazeti hili pendwa la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine inasema jamii, Mkapa alivyoacha wosia eneo la kusalia mwili wake, ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Habari hii unaweza kuisoma kwa uzuri kabisa. Na
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema JPM amwaga machozi kumlilia Mkapa, asema alikuwa ni bingwa wa kuibua na kulea vipaji vya viongozi, bila yeye huenda asingekuwepo hapa. Alibainisha alama ya kukumbukwa, alama za kukumbukwa. Na habari nyingine katika gazeti hili, aanika alichoteta dakika ya mwisho. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni inayosema Kafu yatangaza rasmi mgombea urais Tanzania na Zanzibar. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mtazamaji, tukija katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema ni kwamba simanzi za tawala kuagwa Mkapa. Rais Magufuli wa Tanzania watoa machozi, aeleza alivyokuwa mahiri kuibua vipaji vya viongozi, asimulia alivyomuongoza asianguke, asisitiza subira, uvumilivu kwa wote. Habari nyingine inasema kwamba serikali yaondoa maelfu ya kondom sokoni. Shibuda ateuliwa kuwania uraisi.
Habari ambayo pia kipaumbele katika gazeti hili la Majira, wanafamilia 10 mbaroni kwa kuozesha mwanafunzi. Lakini habari nyingine inasema Rais Shein Mkapa ameacha pengo kubwa ndani na nje. Neki vyama vya siasa wadau washirikishwe kuepuka dosari uchaguzi. Habari hiyo ukitaka kuisoma vizuri ipo katika ukurasa wa 3. Wa Marekani wajitolea chanjo ya corona. Lakini pia habari nyingine inasema matusi ya email yanaweza kuamsha fursa ya soka iliyojificha. Ukurasa wa 30 wa gazeti, ukurasa wa 20 wa gazeti la Majira unaweza kusoma habari kwa vizuri kabisa.
Na kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni hii ambayo inasema siri ya chozi la Mkapa, siri ya chozi la JPM. Na habari nyingine ni hii ambayo inasema nyundo 8 za Mkapa kwa uchumi wa nchi. Na habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima ni inasema Dr. Shein akumbuka mageuzi ya Mkapa. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima.
Na mtazamaji, katika gazeti la Jiji, habari ambayo imepewa kipaumbele imeandikwa kwa wino mkubwa kabisa pale, imeandikwa kwamba tutakuenzi, ikionyesha mwaka 1938 mpaka mwaka 2020. Rais Dr. Magufuli atoa machozi, awaliza viongozi. Mwili wafika Lupaso, maelfu wafurika barabarani. Hilo ni gazeti la Jiji. Lakini pia Waislamu Lupaso, Mkapa hakuwa mbaguzi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jiji uweze kujisomea mambo mbalimbali ambayo yameshaini katika gazeti hili.
Nafikiri maliza kabisa na gazeti la Fahari Yetu.
Katika gazeti la Fahari Yetu kwa siku ya leo, habari ambayo imepewa kipaumbele ni ile habari ambayo inasema kwamba naam, Francis, kwa kumalizia katika gazeti la Fahari Yetu ni habari ambayo inasema Chadema ilihusika kumshambulia Lissu. Hiyo ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Fahari Yetu. Mkapa ailiza dunia. Naam, kufikia hapo
Nafikiri kwamba kabla tujaweza kuhitimisha kabisa kwamba habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo la kila siku, ambapo habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti ni inasema vigezo kocha mpya wa Yanga kigogo TFF atia neno, Julio naye amtaja huyu. Lakini pia habari nyingine inayosema Shungu afichua makali ya Papi Mkoko. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema kishindo cha Simba si mchezo. Na habari nyingine inasema kwa heri Mkapa. Habari nyingine katika gazeti hili ni inasema eti ni hii ambayo inasema Mbao FC Mbeya ni hukumu ya playoff. Lakini hili ni gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, na ambayo ndio linakwenda kuhitimishia kabisa habari za magazetini kwa siku ya leo. Niweze kushukuru wewe ambaye umepata kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki cha kuweza kusikiliza magazeti yameandika nini kwa siku ya leo, ambapo taifa linakwenda kuweza kumpumzisha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Bonyeza nyota 99 kupata mwito huu bure.
Tunakwenda kumtafuta mwenyekiti.
Halo.
Habari za wakati huu bwana
Sunka.
mwenyekiti Sunka.
Ndio, nzuri bwana, hali yako?
Salama kabisa, hapa ni Matukio Daima, habari wakati wote. Labda kwa faida ya mtazamaji kwamba jina pamoja na nafasi yako.
Mimi naitwa Norbert Sunka, mwenyekiti wa Umoja wa Madereva Bajaji, kikundi kinachojihusisha na kuwadhamini vijana kukopa bajaji kwenye mabenki mbalimbali.
Ambapo shughuli zenu mnafanyia mkoa gani?
Shughuli zetu tunafanyia hapa mkoani Iringa manispaa.
Tunataka kuweza kufahamu kikundi hichi cha Umbi Gurupu hadi hivi sasa mmefanya nini kuweza kuwasaidia vijana wasiokuwa na ajira?
Umbi Group. Ndio. Ndio. Hadi sasa tumeweza kuwasaidia vijana zaidi ya 103 ambao tumewawezesha kupata bajaji za kwao kupitia kuwadhamini kupata mikopo ya bajaji. Kwa hiyo hizo bajaji zina thamani ya shilingi milioni 780. Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Hakuna changamoto ambayo imetusumbua ikatupelekea kukata tamaa. Ndio.
Na kikundi hichi cha Umbi Gurupu kwamba labda kinanufaika vipi na mikopo ambayo imekuwa ikitolewa na serikali kwa makundi matatu, kundi la vijana, kundi la walemavu na kundi la akina mama?
Kwa kweli kikundi hiki kilipokuwa kinaanza mwaka juzi hakijapata sapoti kutoka serikalini, lakini kwa sasa kimeanza mwaka huu, tumeweza kupata bajaji 10 kutoka serikalini kupitia halmashauri. Kwa hiyo tumeanza kufaidika. Serikali baada ya kuona tumeanza kuaminika, wametukopesha bajaji 10 ambazo tunaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu na tutawaangusha.
Na kwa upande wenu kwamba mnafahamu nini kuhusiana na mikopo hiyo ya vijana ambayo serikali imekuwa ikiitoa pasipo masharti yote?
Kwa kweli mikopo ya serikalini ni mizuri kwa sababu kwanza haina riba, kutokana na agizo la Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini jambo la pili, kwenye utaratibu wa kibenki wanatupa kitu kinaitwa grace period. Yaani ukikopa manispaa bajaji moja unaanza kulipa baada ya miezi 3, kwa maana miezi yote mitatu upeleki marejesho. Kwa hiyo hii imewasaidia sana vijana wa mji wa Iringa na vitongoji vyake, kwani akichukua bajaji ina maana malipo yanaanza baada ya miezi 3. Hii tunatoa pongezi sana kwa serikali yetu, imewezesha vijana wawe na ari ya kukopa.
Na katika kikundi hiki wanawake wapo wangapi na wanaume wako wangapi?
Ndio. Kwenye kikundi chetu mpaka sasa tumewakopesha wanawake 5, wanaume tumewakopesha wanaume 98.
Kwa nini?
Kwa sababu mara ya kwanza kina mama walikuwa kama waoga waoga hivi, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu wameanza kujitokeza.
Ndio.
Ndio.
Na upande wa marejesho wote wanarejesha kama vile ambavyo mmekubaliana?
Kwa zile bajaji ambazo tumeanza siku nyingi kukopa, mpaka sasa kuna vijana zaidi ya wawili wameshindwa kulipa.
Ndio.
Kwa hiyo kikundi kama mdhamini wa hii mikopo kimechukua mamlaka ya kuchukua zile bajaji na kuweza kuziuza ili kupeleka marejesho benki.
Ndio.
Kwa mfano, kuna mmoja alikuwa anadaiwa milioni 3,500,000, akawa anachukua zile pesa, haleti marejesho, anatumia kwa matumizi yake. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria zetu ni kwamba kama uleti marejesho mfululizo, maanake tunachukua ile bajaji tunaenda kuuza ili tupeleke marejesho benki.
Na unaposema mfululizo hajafanya marejesho, mfululizo kwa maana muda gani?
Ndio. Kwa benki za kibinafsi tulikochukua marejesho kwa siku shilingi 25,000, kwa maana kwamba kwa mwezi 750,000. Kwa hiyo hajaleta miezi 4, milioni 3. Kwa hiyo kama hajaleta miezi 4, kwa mujibu wa taratibu zetu na kanuni ni kwamba tunachukua ile bajaji ambayo ndio dhamana yenyewe kwake yeye mwenyewe, tunauza, tunamaliza deni, tunakuwa tudaiani. Tuliona hiyo ni njia rahisi na ni bora zaidi kwa vijana ambao hawana dhamana, kwa maana kwamba tukikukopesha bajaji, kadi inabaki kwetu pamoja na finka, yaani benki inayotukopesha. Lakini baada ya kumaliza deni unapewa kadi, unabadilisha kwa jina lako, unaanza kumiliki wewe mwenyewe chombo.
Na huyo ambaye ameshindwa kuweza kurejesha na bajaji yake imeweza kuchukuliwa na chama kuuzwa ili kuweza kurejesha mkopo benki, kwamba yeye bado anabaki kuwa mwanachama ama wanachama wake inakuwaje hapo?
Ndio. Hiyo ni hiari yake. Sisi kwa kuwa mwanachama sio lazima ukope, halafu hatukopeshi bajaji tu, ina maana tunaweza kukopesha kitu kingine zaidi ya bajaji. Kwa hiyo ukishindwa kukopa kulipa bajaji, kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba utaendelea kuwa mwanachama wa kawaida, pengine Baada ya muda utajirekebisha na kuanza kuchukua mkopo tena, lakini unakuwa tayari umeshaharibu, hatutaweza kukopesha, ili utakuwa mwanachama, kwa sababu nje ya kukopeshana pia tunashikiana kwenye misiba na ugonjwa.
Na nje ya serikali kuweza kutoa mkopo huo wa bajaji, labda kwamba ni wadau ambao labda kuna wadau wote ambao mmekuwa mkisaidiana kuona kwamba mnakuza chama chenu,
Ndio. Kwanza hiki chama bila wadau nafikiri hakingekuwa hapa kilipo, hakingekopa pesa yote hiyo. Kuna mlezi wa kikundi chetu ambaye anajitolea kwa hali na mali, anaitwa Bwana Amadi Salimu Abri ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya Asas, ndiyo anayetusapoti kwa asilimia karibu 80 ili tusitetereke. Kwa mfano, ameweza kutoa kwa dada mmoja milioni 1 ili apate bajaji na alipata. Ametoa kwa mlemavu mmoja milioni 1 naye ameshapata, na amekuwa akitusaidia kwa mambo mbalimbali. Amekuwa mdau wetu sehemu mbalimbali. Tumekuwa tukienda wote pamoja kutoa misaada kwa vituo vya watoto yatima vya hapa manispaa na nje ya manispaa.
na pamoja labda na Amadi Asas kuweza kufanya ufadhili huo, labda nyie wenyewe mnafanya jitihada gani kuweza kupanua wigo kuona kwamba mnakuwa na wadau wengine ambao wanakuungeni mkono ili kwamba kuweza kukipanua chama hichi kiweze kuenea ndani ya mkoa wote badala ya kubaki manispaa tu?
Ndio tunajitahidi, japo walezi wengine au wadhamini wengine wamekuwa wazito, lakini mpaka ninapokuambia ni kwamba tumefungua tawi lingine liko Isimani ambapo tumepeleka program ya kuwadhamini vijana wapate bodaboda, lakini vile vile tuna program nyingine tumeipeleka Ilula ambapo ni nje kidogo ya manispaa ya Iringa. Kwa mfano, Isimani ni wilaya ya Iringa vijijini, Ilula ni wilaya ya Kilolo. Pia tumepeleka wilaya ya Mufindi ambapo kwenye mji mdogo wa Mafinga tayari nako tuna wanachama. Isingekuwa COVID-19 tungekuwa tumeshaanza kuwakopesha, lakini imesogezwa kwa miezi 6 zaidi kwa sababu ya hii janga la COVID-19.
Na ni wadau gani ambao mmekuwa mkishirikiana nao kuweza kuenea kote huko?
Wadau ambao tumekuwa tumeshirikiana kwa sasa, tumepata mfadhili mwingine mpya ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya Jimson, anaitwa Jimson Group, tunamuita kwa jina hilo, ambaye ametusapoti sana, na kule Isimani tuko pamoja, na pia tumempeleka Ilula, tuko pamoja. Yeye ni muuzaji wa spare za bajaji pamoja na bajaji zenyewe na bodaboda. Ndio. Kwa hiyo tunaye Amadi Asas na Jimson kwa sasa, ikishirikiana mdau ambaye ni benki ya Finga Microfinance Bank.
Tunakwenda katika uchaguzi mkuu.
Ndio.
Labda nyie mmejiandaa vipi kuona kwamba mnashiriki vyema katika zoezi la uchaguzi mkuu wa 2020?
Sisi kama wananchi wa kawaida na vijana wangu wote tunashiriki uchaguzi, tutashiriki vizuri, tutamchagua rais ambaye tunaona anatufaa, pia na viongozi wengine wote ambao tunaona wanatufaa. Lakini kwa suala la uchaguzi, nisiwe mzungumzaji wa chama wa kikundi changu, lakini kwa kawaida kuna vyama ambavyo vimekuwa karibu sana na sisi katika kikundi, nafikiri tutakuwa pamoja nao, lakini kwa sababu na vijana zaidi ya 100 inakuwa sio rahisi. Mimi kama mwenyekiti sijatumwa niseme hilo kuhusu mambo ya siasa, ila tu tunachoweza sisi kusema ni kwamba tunajitahidi kuwadhamini vijana wapate bajaji, bodaboda, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi angalau tuwe tuna vijana wengi wenye matumaini na serikali yao iliyo madarakani.
Bwana Sunka, kwamba hii leo tunapozungumza kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa anazikwa, kwenu nyie kama chama cha bajaji na lipi la kuweza kulitoa kwake na kwa Watanzania kabla mwili wake haujashuka kaburini?
Ndio. Kwanza kabisa, kwa niaba ya kikundi changu chote cha Umbi Group, napenda nitoe pole kwa Watanzania wote na kumpa pole Mheshimiwa Rais mpendwa Rais John Pombe Magufuli kwa kufiwa na kiongozi wetu mstaafu Rais Mkapa. Lakini tunasema hilo ni kazi ya Mungu, haina makosa. Sisi tumesikitishwa sana kuondokewa na kiongozi wetu mahiri.
Kwa hiyo tunatoa pole kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumepata pengo sisi kama wajasiriamali.
Huu kama tunataka tuweze kuangalia hii mikopo 10% inawanufaisha vipi vijana, lakini pia wadau mbalimbali wanafanyeje kuunga mkono jitihada hizi za serikali katika kuwasaidia vijana, sababu 10% hii 10% inagawanywa katika makundi matatu.
Sawa sawa.
Kuna kundi la vijana, kina mama pamoja na walemavu.
Mawe.
Lakini baada ya kumfanikio haya kwamba wadau wengine wanaungaje mkono, kwa hivyo tumeona kwamba kuna bwana Ahmed Asas ambaye yeye ndio kama mlezi wao, sio kama ni mlezi wa hawa Umbi, lakini kuna Jumson Group, hawa ni wauzaji wa bajaji na bodaboda waliopo pale mkoani Iringa ambao wamekuwa wakiwadhamini. Lakini kikubwa ambacho tunakwenda kujifunza hapa kwamba wale ambao ujue siku zote kukopa huwa inakuwa harusi, lakini katika swala la ulipaji inakuwa matanga.
Ni kweli.
Sasa tumeona kwamba kuna vijana wawili ambao wao walikopeshwa lakini kurejesha imekuwa shida.
Imekuwa ni shida.
Na hii si tu labda kwa Umbi Group, unakuta kwamba katika maeneo mengi watu wengi kulipa imekuwa shida. Unafikiri tatizo nini?
Ya kwanza inategemeana na kuna wakati mwingine mtu anaweza kupata matatizo, lakini pia inawezekana usimamizi mbovu katika biashara, lakini pia kutambua nini ambacho unakitaka au nini unakifanya. Na wakati mwingine kikubwa hasa ni ile plani yako, plani yako. Lakini kuna mtu mwingine anashindwa kulipa, unajua kabisa kwa sababu huyu labda chombo kilipata ajali, kuna jambo hili lilitokea, umeona. Lakini jambo kubwa ambalo mtu kabla hujakopa lazima uangalie, je, kitu ambacho nakikopa na uwezo wa kusimamia vizuri na kukifanya kikanizalishia pesa nzuri na kulipa kwa wakati. Unaona, unajua tunakopa lakini tukiwa hatuna mitaji mingine. Ndio maana wenzetu ambao unakuta wana mitaji tayari anakopa kuongezea mtaji. Sasa wewe unakuta unakopa ndio unaanza ule mtaji. Sasa hela ya kukopa na kuanza mtaji, it means ikitokea umepata changamoto yoyote ile ukiitumia, maana yake moja kwa moja unafeli kurudisha ule mkopo na hatimaye unajikuta unakuwa mdaiwa sugu wakati mwingine. Sasa hili ni jambo la kuliangalia sana. At least unapoenda kukopa basi uwe na kitu fulani mkononi tayari. Kwamba hata ikitokea kwamba jambo fulani limenikuta, basi mimi naweza nikatoa hela nyingine nikaweza kufidia kwa namna moja ama nyingine.
Mtazamaji, tukiachana swala zima la mikopo na fursa ambayo vijana wanaipata, kwamba kuna jambo ambalo pia nafikiri Watanzania ifike sehemu kwamba kuweza kuwekana vizuri. Serikali inapotangaza kwamba bendera za taifa zinatakiwa kuweza kupepea nusu mlingoti, kwamba hata hizi bendera ambazo zinawekwa katika maeneo yale ambayo watu wanaenda kusaini vitabu vya maombolezo, ni vyema zikawa nusu mlingoti, kwa sababu hii ni bendera ya taifa.
Nusu mlingoti. Mlingoti. Ndio, ndio. Ya taifa, ndio.
Pamoja na kwamba ni mfano wa bendera ya taifa, lakini hii ni bendera ya taifa.
Yaani ukishaona hivyo, hiyo ni bendera ya taifa.
Hii ni bendera ya taifa.
Ukishaona hivyo lazima iheshimiwe.
Sasa lazima iweze kwenye vile vitabu ambavyo maeneo ambayo tunaona watu wanarusha picha kwenye mitandao ya kijamii kwamba kisaini vitabu vya maombolezo, lakini wasaini kitabu cha maombolezo, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 7 za maombolezo ambazo bila shaka kwamba zinaenda kukwama pale kesho. Sasa kama zinakwama kesho, toka siku ya kwanza ambapo umeweka kile kitabu katika eneo la watu kuja kusaini, basi hakikisha bendera hii inakuwa nusu mlingoti ili kuweza kuweka alama nzuri.
Nusu mlingoti.
Sio kwenye kitabu cha maombolezo kwamba umeweka bendera hii imepanda mpaka juu kabisa, haipo nusu mlingoti. Lakini unachokifanya, yani haipo nusu mlingoti, lakini tambua kwamba tupo kwenye maombolezo. Cha kufanya kwamba hakikisha hii bendera inakuwa nusu mlingoti, yani ikae nusu mlingoti, kwa sababu pale unachokifanya unakuta labda wewe labda upo wilaya A B C, mkoa A B C, haupo kule Masasi, haupo Dar es Salaam, lakini unaenzi, unafanya, unasaini.
Kwa sababu gani? Hii ni hata kama haupo pale, huu ni msiba wa kitaifa. Yaani rais wa watu wote.
Kwa hiyo popote pale watu wanatakiwa kupata fursa ya kuweza kufanya nini?
Kutoa heshima.
Kuonyesha heshima ya mwisho. Na ndio maana unakuta TV zinaonyesha, vyombo vya habari kila siku vinaandika. Sasa hili ni jambo jema sana kama tutafuata utaratibu ambao umewekwa na serikali, na kama kawaida yetu toka miaka ya nyuma, viongozi wakubwa wanapokuwa imetokea wamefariki, basi bendera zinapepea nusu mlingoti.
Rai yangu kwako wewe ambaye mimi nafikiri kwamba ukiona unakwenda sehemu kusaini kitabu cha maombolezo na tayari imetangazwa kwamba msiba ni wa kitaifa, inapaswa bendera kupepea nusu mlingoti. Anza kwanza na kuangalia hapo unaposaini hicho kitabu, kitabu kimekaa sehemu sahihi? Lakini kama kuna bendera ya taifa, bendera hii inapepea nusu mlingoti? Kama ipepee nusu mlingoti, hakikisha kwanza inapepea nusu mlingoti, ndipo unaweka sahihi yako. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wameweka katika vitabu wameweka sahihi katika vitabu ambavyo bendera haipo nusu mlingoti, nyie muombolezi nani?
Na wamepiga na picha wengine pale, wamepiga na picha.
Yani nyie
Wanaongea hawajui utaratibu, tuwasamee, wengine hawajui utaratibu, ugeni wa mambo. Unajua kuna mambo mengine unakuwa ni mgeni, ufahamu. Kwa sababu hata kuna jamaa wangu mmoja nilimuona pale akisaini kitabu, sasa nikawa najiuliza, si kawaida yake, lakini naye anasaini kitabu pale. Sasa bendera ipo juu kabisa, ipo juu kabisa pale.
Ipo juu kabisa.
Nafikiri tu walikuwa wafahamu.
Nafikiri sasa kupitia Matukio Daima kwamba tunakuomba sana tunapoenda kuomboleza, kama wamesema bendera zipepee nusu mlingoti, wote tupeperushe bendera nusu mlingoti, na kama wamesema Watanzania wote tunaomboleza, basi kusiwe na harusi kwa sababu tupo kwenye maombolezo.
Nusu mlingoti.
Wewe unafanya harusi katikati ya maombolezo, kama tuchanganya vipi? Lakini pia hata maandamano wakati wa maombolezo,
Hata maandamano yanategemea na nini sasa?
maandamano labda kwenda msibani, ya kwenda msibani sawa, lakini sasa ameongea mkuu wa wilaya Mufindi kwamba bwana Chadema, kwamba Chadema jana hamkupaswa kufanya nani mikusanyiko nje ya msiba, ila kwamba si walikuwa wanampokea Tundu Lissu,
Ya kwenda msibani. Alikuwa anampokea Tundu Lissu.
walikuwa wanampokea mgonjwa.
Ndio.
Kwa hivi ndio, si alikuwa mgonjwa, sasa ametoka kwenye matibabu.
Amepona, amepona. Amepona, ni mzima.
Kwa hivi walikuwa wakimpokea naye aweze kuja kushiriki msiba.
Naye aweze kuja. Na sisi hivi ameenda msibani.
Atakuwa kaenda msibani.
Okay.
Nilisikia kwamba alitaka kuingia taifa, sijui mambo yakawa hivi ndivyo, lakini nafikiri kwamba hayo ya kwao zaidi. Sisi zaidi kwa tukitoa elimu juu ya bendera ya taifa inapaswa kuweza kuwaje.
Ni kweli, ni kweli.
Mtazamaji, tukushukuru sana wewe ambaye umeweza kuungana nasi katika kipindi hiki cha Mjadala Magazetini, na tumshukuru sana Bwana Sunka ambaye ameweza kuungana nasi kwa njia ya simu kuweza kuelezea mafanikio ambayo umoja wa bajaji manispaa Iringa umekuwa ukiwa nayo.
Ukiwa na ya.
Umoja huu unaitwa UMBI. Tuweze kuwashukuru sana, lakini pia ukitaka kuweza kutangaza tangaza na Matukio Daima, tupigie simu 0754 026 299. Mimi naitwa Francis Godwin.
Mimi naitwa Kayanda Manyanya.
Asante sana na kwa heri. Asante kuwa nasi.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 073811.
9555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.